Ama timu zote mbili tayari wanapasha misuli moto, wako uwanjani hapa. Nia mwenzake, shauku ni kubwa kweli kweli.
Shauku ni kubwa kwelikweli, shauku ni kubwa kwelikweli. Unajua hawa mapadri pamoja na walei, padri akiwaga altareni yeye kazi yake anamaliza kule kule, lakini sisi walei tunakaga huko. Sasa leo wamekutanika pamoja, sipati picha hilo varangati hapo kati litakuwaje? Mimi sitaki kuiongelea sana kwa sababu wamejipanga kila mmoja vizuri na wote wako vizuri zaidi. Labda nikupe wewe waambie kwamba wapenzi watazamaji, mpambano huu kila mtu ana hamu nao vipi? Mimi ninavyoona hapa mtanange huu bado jiwe hili ni kumu. Wengine wanasema jiwe waliolikataa waashi sasa ndio limekuwa jiwe kuu la pembeni. Hatujajua kwa hapa jiwe kuu la pembeni ni nani kati ya mapadri pamoja na walei hawa.
Cha mapadri kuu la Dar es Salaam hii leo ni cha kuogofya kweli kweli. James Ganyai ama Padre James Ganyai kwenye milingoti mitatu ambaye anakwenda kusaidiwa na Padre David Ngate, nafasi ya ulinzi upande wa kulia, nafasi ya ulinzi upande wa kushoto ni Padre John Paul. Walinzi wa kati ni pamoja na Dennis Ngumba, tano ni Padre Roland Kashaga, wakati sita ni Padre Joel Nziku, saba ni Padre Peter Nau, wakati nane ni Shemai Henry Kanyau, tisa ni Padre Faustin Maganga, wakati 10 ni Padre Dennis Wigila na 11 ama winga kushoto ile anakwenda kukaa vizuri pale Padre Liza, mmoja miongoni mwa mawinga wa kuogofya kweli kweli.
Ni kweli kabisa, hawa mapadri list yao nao wamejipanga vizuri sana. Tunataka tuwaone sasa.
Dakika 45 za kwanza za mwamuzi Tamimu Kibwana zimeanza na wanajipanga kule, mchezo wa mpira unakwenda nje, inakuwa ni kona, wanapata kona hapa mapadri ambao wameanza kwa kasi kubwa kweli kweli, na kona inakwenda kuchongwa kule na Padre Sasa ndio ni kona nyingine, Padre Ponziku anaingiza kona moja nzuri, kuna nafasi kule, bado unaingizwa na kwenda nje, inakuwa ni goal kick ile, inakuwa ni goal kick ile. Padre umeanza imempania mwenzake kama ambavyo tumezungumza awali.
Ndio, ni kweli kabisa. Pambano huu mzito, kila mmoja anabaki sasa na tahamaki. Piga mpira ule mrefu sana, piga mpira ule sana kutoka kwa mapadri kuelekea kwa walei. Anachukua padri ule, anachukua padri ule, jezi nambari 6 mgongoni, anasamba nayo padri, anachukua padri mwingine hapo, anachukua padri, anachukua padri, anakimbia nao father, anachukua nao father, anakimbia nao father mwingine. Piga chenga 1 2 3.
Kubwa kweli kweli. Wanajipanga mapadri, lakini madhambi yanafanyika. Mwamuzi Tamimu Kibwana anasema madhambi yamefanyika na mpira wa adhabu utapigwa, utaelekezwa kwenye lango la timu ya Walei. Mchezo umeanza kwa kasi kubwa kweli kweli. Weka ule mpira kule. Sebastian Maziku, Sebastian Maziku yuko tayari kwa ajili ya mpira wa wanajipanga vizuri na wanaweka ule mpira kwa uzuri pale. Sasa anakwenda anacheza vizuri sasa kule Padri anakosea, anafanya makosa kama pia golikipa hapa, na unaondoa mpira kwenye hatari kule, anafanya makosa lakini bado panga vizuri wale sasa. Cheza mpira ameunawa na Tamimu Kibwana, mwamuzi wa kati ameona kwamba alinao ule mpira. Shaga.
Naam, naona mapadri nao wanajitahidi Weka nguvu sana katika lango hilo la Walei.
Anakuwa ni mpira wa adhabu.
Yes.
Kasunda Memba yuko kwenye mpira. John Kasunda Memba anakwenda anaingiza mpira mrefu ndani kwa namba, anakaa uzuri goalkeeper. Anakaa uzuri goalkeeper. Amekwisha anza mpira mrefu mbele sasa. Mpira huu umechangamka kweli kweli, wajipanga wale sasa. Umepenyezwa mpira mrefu ndani kule. Nafasi unawekwa mpira ndani kwa kaa uzuri. Joel Ngonyani anakwenda na kamata mpira ule. Ama kwa hakika mchezo huu umechangamka. Mchezo huu unaonekana kwamba ni mgumu kwa timu zote mbili. Timu zote mbili zikijaribu kushambuliana kwa zamu, lakini bado mambo ni bila kwa bila.
Bado mambo ni bila kwa bila, lakini naona kila mmoja ana hamu ya kumtonesha mwenzake kidonda, maana yake ni kidonda cha moto. Hicho ni kidonda cha moto.
Haya, wale wacha tuone, unawekwa chini kwa penalty ile. Mwamuzi amefunika Tamimu, mwamuzi wa kati amefunika, anasema ni penalty. Jaribu kwenda kule. Mchezaji yule wa timu ya Walei yule ni Kiho Musa, Padre Kiho Musa ni mchezaji wa timu ya Mapadre, kumradhi, lakini akawekwa chini penalty, na yuko pale Shemai Heri Kanyau. Shemai Heri Kanyau anakwenda kufanya kona. Shemai Heri Kanyau na Louis Teti. Wacha tuone. Heri Kanyau anaambiwa twende. Heri Kanyau anaweka gol, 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 gol! Mapadri wanatangulia hapa, Benjamin William Mkapa. Goli zuri sana. Ni moja miongoni mwa penalty maridadi kabisa. Henry Kanyau.
Naam, mapadri naona wa sasa wameweza kutonesha kile kidonda. Sasa waumini nao wanaanza kucharuka. Naona patazidi kuwa pamoto sana hapa leo, wakati mapadri hao wameweza kujishindia goli hilo la ushindi kabisa, tena la penalty ambalo zuri sana. Hakika hapa leo patachimbika.
Yule ni Shemai Henry Kanyau amepiga penalty moja maridadi. Hakuona kitu. Wanajipanga wale sasa, lakini anaondoa mpira kwenye hatari kule. Yule ni Patrick Homusa. Haya, bado anajipanga kwenda. Uanza mpira kule huko. Mlinzi wa lango wa Walei anakaa vizuri na amekwisha anza mpira mbele huku. Ana control Venus. Ule mpira mrefu mbele. Mambo ni moto wakati ambapo mapadri wako mbele kwa goli la Shimai Henry Kanyau ambaye ameonyesha ufundi mkubwa hapa. Haya, unaingiza mpira kwa tayari kwa offside. Yule yule Shimai Henry Kanyau anaonekana kuwa na uchu kweli kweli.
Anaonekana kuwa na uchu kweli kweli father huyo padri. Anaonekana yuko vizuri sana na ana hamu kweli ya kuwachokoza sana waumini. Lakini waumini nao wamejipanga, wako vizuri kwa kujibu mashambulizi hayo. Naona refa anamwambia weka vizuri, weka vizuri mambo hayo, weka vizuri mpira huo mchini. Naam.
Na mwamuzi wakati huyu Tamimu Kibwana anaonekana yuko maridadi kweli kweli, kwenda kuambia mpira hauna upepo ubadilishwe. Anakwenda kuambia mpira hauna upepo ubadilishwe. Yuko makini kweli kweli Tamimu Kibwana, mwamuzi wa kati ambaye anasaidiwa na Asha Ramadhan kama line 1, wakati Said Salum ni line 2 wa mchezo huu ambao umesubiriwa kwa hamu kubwa baada ya mchezo wa awali wakina mama wa Yanga waliposhuka dimbani kuonyeshana kazi, ujuzi wa kusakata ngozi ya ng'ombe ambayo imeambwa na kutengenezwa mpira dhidi ya wakina mama wa Simba, na baadaye wakina mama wa Yanga kuondoka na ushindi goli 1-0. Kabumbu ile imebadilishwa na vita ya kuwania ushindi katika mchezo huu inaendelea. Umechezwa mpira mrefu mbele huku, Kwenda nje kwa ni mpira wa kurushwa. Kusharusha mpira sasa vijana timu ya Walei. Anakwenda pambana kule Padri David Ngate. Unakwenda nje inakuwa ni kona.
Naam, inakuwa ni kona ile. Na naona mapadri wamejipanga vizuri sana pale. Naona wamejipanga vizuri sana pale.
Wacha tuone kona inakwenda kuzungumza nini. Wakati ambapo Sebastian Maziku anaingiza kona ndani kule bado.
Inakuwa ni goal kick. Inakuwa ni goal kick.
Wacha subiri tuone. Mapadri wako mbele kwa goli 1-0. Shemai Henry Kashau akiwaandikia goli maridadi kabisa, goli la penalty.
Ni kweli kabisa, goli la penalty lile ambalo Padri ameweza kulikamilisha vizuri kabisa katika penalty hiyo.
Haya, jipanga vijana Walei hawa akijaribu kurejesha goli lile na kuweka mambo sawa hapa. Mchezo ukionekana kuwa ni mgumu, timu zote mbili zikishambuliana kwa zamu. Kwenda kule Filmin Fidel, naanza nyuma huku sasa Edward Kayunga anaondosha mpira mrefu mbele huku, lakini akataa vizuri kule. David Ngate anaondoa mpira kwenye hatari, wanakwenda kuanza upya Walei. Sebastian Chipeta jaribu kwenda kule, Sebastian Chipeta cheza mpira unakwenda nje, control yake inakuwa sio nzuri sana, kwa ni mpira wa kurushwa ule. Mambo yamenoga kweli kweli. Benjamin William Mkapa ikishuhudia mchezo maridadi kabisa huu.
Ndio, ni mchezo maridadi kabisa na naona mapadri wana hamu sana. Huyo ni Shemasi huyo.
Haya, Shemasi anawekwa chini, amefunika tena Tamimu Kibwana, mwamuzi wa kati anasema ni penalty.
Huyo ni Shemasi huyo. Huyo ayayayaya. Hapana. Ni penalty hiyo? Hapana. Naona anaonyesha ni faulo. Ni faulo.
Na ni nje kidogo ya 18.
Ndio.
Shemasi Henry Kanyau anaonyesha kwamba ni moja miongoni mwa wachezaji hatari sana kwa upande wa mapadri,
Na Shemasi huyu bado hajapata upadri, lakini anaonyesha maridadi kabisa. Sasa atakapopata upadri inaonekana atakuja kuwa moja mtu matata sana. Ngoja tuone faulo hiyo.
na si mbali sana kwa wapigaji wazuri wa mipira iliyokufa yale si maeneo salama. Anaweka mpira ndani huku, anakwenda na kaa uzuri Louis Teti, kamata mpira maridadi kabisa. Louis Teti naye anaonekana kabisa kwamba yumo
Yuko vizuri, yuko vizuri sana kipa wa Walei huyu. Kana bado yuko vizuri na anaonyesha maridadi wake kabisa. Hataki tena labda kufungwa. Anaona atawafedhesha Walei. Ndio.
wakati ambapo tayari amekota mpira mmoja kwenye kamba. Jitihada zake ni kujitahidi asiruhusu mpira mwingine kuokota kwenye kamba. Amekwisha anza Walei, pambana kule Edward Kayunga, pigiza pasi moja maridadi mbele sasa kwa control Filmin Fidel. Tatu, kuna wachezaji wawili wa timu ya Walei wakipiga jeramba wakihitaji kuchukua nafasi. Wakihitaji kuchukua nafasi hapa wachezaji hawa wa timu ya Walei, nitakwambia ni kuna nani. Haya, mambo yamenoga hapa Benjamin William Mkapa, burudani kubwa kweli kweli ya kandanda. Timu zote mbili zikionyeshana mwamba, mapadri wa jimbo kuu la Dar es Salaam dhidi ya Walei, wakati ambapo mapadri wako mbele kwa goli moja la Shemasi Henry Kanyau. Weka mpira mbele huko sasa, anakwenda na control kule. Faustin weka mpira mrefu ndani huko, anakwenda kaa uzuri. Louis Teti mlinzi wa lango wa Walei, na amekwisha anza mpira kwa Sebastian Maziku. Edward Kayunga jaza mpira mrefu mbele huku, wakati ambapo tayari Walei wanahitaji kufanya mabadiliko. Nani anakwenda kwenye bench? Jambo la kusubiri nitakwambia. Piga fyetaki moja hapa kwenda nje, inakuwa ni goal kick. Mchezo umechangamka kweli kweli. Tu mchezaji mmoja timu ya Walei yuko chini, anaonekana amepata dhoruba, na mwamuzi wa kati Tamimu Kibwana anamfuata kumuuliza kulikoni, nini kimemsibu. Sina shaka ni Houston Damas anaonekana amepata dhoruba.
Ndio. Na Walei naona wamekuwa na moto sana baada ya kuona mambo yamebadilika kidogo. Kwa hiyo wanakuwa wana ile hamu ya kurudisha bao lao hilo.
Baina ya hao mapadri. Labda nikujuze kitu kimoja, walikuwa wanajiuliza kesho pia ni Dominika, kama mambo yatakuwa hivi tutasali wapi sio walei? Unaweza ukashangaa mapadri tukawaachia maparukia.
Hakika ni fedheha kweli kweli hii. Katu mchezaji yule Justin Damas akigangwa ama akipatiwa huduma ya kwanza, inaonekana msuli umekaza ule.
Ndio.
Inaonekana msuli umekaza, lakini sina shaka ameimarika na yuko tayari kwa ajili ya kabumbu hii. Tuonderemo na vitu zikiendelea hapa. Mlinzi wa lango walei Louis Tete amekwisha anza pelekea mpira Houston Damas, cheza mpira mrefu mbele huko sasa, lakini anaondosha mpira ule kwenye hatari. Mapadre bado kwa anakaa uzuri kule. Kiho Musa, mambo ni moto, wanasema mambo ni fire. Benjamin William Mkapa.
Mambo ni fire kweli kweli, mambo ni fire kweli kweli kweli. Haya ni mambo ya warsha ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam leo tarehe 29 ambao kabumbu ile analisakata.
Haya, nafasi Shemasi Henry Kanyau anaweka ndani kule, goal! Kosa nafasi ya wazi hapa Shemasi Henry Kanyau.
Shemasi Kanyau inaonekana yuko vizuri, jezi nambari 19 mgongoni. Shemasi kweli
Ilikuwa ni nafasi nzuri, goli la pili tayari. Louis Teti mlinzi wa lango wa timu ya Walei amekwisha potea, lakini ni utulivu umekosekana pale kwa Shemasi huyu Henry Kanyau, vinginevyo tungezungumza goli la pili hapa.
ni kweli, labda Shemasi akiendelea kutulia namna hiyo na kuangalia wenzake kushoto na kulia, mimi naamini kwamba wanaweza wakajipatia ushindi wa goli la pili. Lakini ngoja tuendelee kuangalia mtanange huu mzito baina ya mapadri pamoja na waumini wa kanisa Katoliki.
Na hakika tunashuhudia vipaji kweli kweli hapa.
Hapa kabisa tunashuhudia vipaji ambavyo mapadri pamoja na walei wanaweza kuonyesha hapa, na wanaweza kaunda hata timu moja kubwa sana ya jimbo ikawa inafanya vizuri sana.
Hakika sina shaka na hata maskauti wale wa kung'amua vipaji ambao wako hapa wanakwenda kuondoka na majina kadhaa. Wacheza mpira wa kwenda nje, kwa ni mpira kurushwa, takwenda kwenye lango la timu ya Walei na kwenda kurusha Peter Nyau, Peter Nau, Padre Peter Nau nachukua jukumu la kurusha mpira, amekwisha rusha na control Dennis anakataliwa, wanaondoa mpira kwenye hatari pale Walei. Haya, bado wanajipanga vizuri mapadri. Mchezo wa mpira nyuma huku Kiho Musa jaribu kupeleka mpira mrefu mbele, jaribu kutafuta nafasi ya goli la pili hapa. Mapadri anazunguka kule, Dennis Wigi ingiza mpira mrefu ndani huku, ni nafasi nzuri, bado unaweka ndani kule, gol! Wanapata goli la pili hapa, Padre Peter Nau mara hii akiweka mpira kwenye kamba. What a clinical finishing is this one. Hapana, mwamuzi asema hapana, alikuwa offside Peter Nau.
Refa kaikataa. Ndio, refa kaikataa hiyo. Refa kaikataa kabisa.
Ilikuwa ni nafasi,
Naona mapadri tayari walishaona hapa mambo yameshakamilika, lakini tuendelee kuona.
ilikuwa ni nafasi na imedhihirisha hapa namna gani ambavyo mapadri hawa wamekuwa na uchu kweli kweli. Mara hii Padre Peter Nau akimjaribu Louis Teti, lakini tayari alikuwa kwenye eneo la kuotea.
Naam, nimeona mapadri nao wana mwamko mkubwa sana baada ya kuona mambo yanazidi kuwa vizuri na wana nguvu kubwa, lakini bado wana hamu ya kutafuta goli jingine kwa walei. Lakini walei nao wanaona wanajibu mashambulizi haya mazito. Naam.
Endelea kusubiri na kuona wakati ambapo mchezo huu ukiwa umechangamka, mambo yamenoga. Benjamin William Mkapa, hakika Watanzania walioko hapo wanashuhudia burudani ya viwango vya hali ya juu. Wale ambao wanatazama shughuli kupitia Tumaini TV hakika wanashuhudia, lakini pia wale ambao wanasikiliza matangazo ya kupitia Radio Tumaini, sina shaka burudani imekuwa ni kubwa kweli kweli. Wanajipanga vizuri walei, wakijaribu kutafuta goli la kusawazisha wakati wakiwa nyuma. Edward Kayunga weka pasi moja maridadi kule kwa Sebastian Chipeta. Sebastian Chipeta anamtafuta kule Kasumila, bado wanajaribu kujipanga vijana walei hawa, pambana kule. Mwamuzi Tamimu Kibwana anang'ata kipyenga, anasema hakuna jambo hapo. Mchezo wa mpira mrefu, Kayunga penyeza mpira huko na control kule kwa uzuri, Filmin Fidel wanakataa mapadri.
Mambo yamechangamka kweli kweli hapa.
Naona walei nao hawataki kurudi nyuma, walei hawataki kushindwa, wanawakomalia kidogo mapadri, lakini bado mapadri nao wanakaza. Na unaona walei wanavyokuwa wanajituma kwa kweli, ndivyo hivyo hivyo wanavyokuwa wanajituma hata kwenye mavuno, labda wanavyojituma kujenga maparokia yao, lakini mapadri na wenyewe wanazidi kuonyesha kwamba tuko vizuri, tuko sahihi zaidi. Na nimepata taarifa kwamba shemasi huyu yuko Tegeta A. Kwa hiyo lazima watu wa Tegeta A huko walipo wanajivunia kweli kweli kupitia shemasi huyu ambaye anafanya kazi ya utume kwa sasa pale Tegeta A.
Anajipanga kule, kwa mpira ndani kule kwenda nje, goal kick. Mchezo huu unashuhudiwa pia na Mhashamu Yuda Tadei Ruwaichi, askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam. Ni miongoni mwa wale ambao bila shaka wanapata burudani ya kutosha.
Ndiyo, yuko sambamba kabisa na wasaidizi wake wawili. Mwashamu Baba Askofu Tadeus Ruwaichi ameambatana na hao wasaidizi wake wawili, Stefano Musomba pamoja na Heri Mchamungu, wakiwa wanafurahi kabisa kuangalia kambumbu hili hatari sana baina ya mapadri pamoja na walei.
Mapadri wakiwa mbele kwa goli zuri kabisa la penalty iliyopigwa kwa ufundi wa viwango vya Fiston Kalala Mayele. Shemasi Henry Kanyau akiwapeleka mapadri kwenye uongozi mpaka wakati ambapo tunazungumza. Wanajipanga mapadri sasa kucheza kule kwa uzuri sasa. John Paul anakataliwa na unaondolewa mpira kwenye hatari. Wanakwenda kwanza upi mapadri. Chezo mpira mbele huku sasa. Bana kule Padre Peter Nau. Haya, Kanyau, Henry. Penyeza pasi yake inakataliwa. Wanakwenda kuondoa mpira kwenye hatari kule walei. Mara hii wanasema beki hasifiwi. Unaondosha mpira kwenye hatari unakwenda nje na kwa ni mpira kurushwa. Wow. Mambo yamechangamka kweli kweli.
Walei naona wamejipanga kweli kweli kwa sababu hawataki kabisa ukuta walioweka hapo ni ukuta mkali kweli kweli baina ya mapadri, na hawataki kabisa wawasogelee. Hawataki kabisa wawasogelee walei. Wamejipanga kisawasawa.
Nakumbuka mchezo huu unapamba warsha ya waamini wa Katoliki jimbo kuu la Dar es Salaam. Lengo likiwa ni uinjilishaji lakini pia kujenga umoja na mshikamano miongoni mwa Wakatoliki. Mchezo maridadi kweli kweli. Pelekwa mpira huku kwa kataa mlinzi wa lango wa mapadri James Ngonyani anakwenda kudhibiti mpira amekwisha anza. Kuna Kifo Musa penyeza mpira mbele huku sasa wanakwenda kukataa walei, ndoshwa mpira na kwenda nje, kwa ni mpira kurushwa ule, kwa ni mpira kurushwa. Mara hii safu ya ulinzi ya walei inaonekana kutokubali makosa ambayo waliyafanya awali, inaonekana imeimarika kweli kweli.
Imeimarika sana sana kwa sababu kila mmoja anaangalia nini kinachopaswa kutokea hapo kwa mapadri, lakini hataki kukubaliana nacho, na mapadri nao wanazidi kukomaa.
Pasi kwa walei, cheza mpira ndani kwa kataa kule, mlinzi wa lango bado ndosha mpira kwenye hatari. Safu ya ulinzi ya mapadri pia inaonyesha uimara, bado walei wanajaribu kutafuta jambo huku. Penyezo wa mpira usio na macho umekwenda kule, kwani chakula kwa Padre Kifo Kiho Musa. Mambo ni mazuri, mambo ni moto. Mchezo wa mpira mrefu mbele sasa, lakini wanakataa walinzi wa walei na kuondoa mpira kwenye hatari kule.
Bado walei hawataki kuyapata makosa yale walioyafanya, wanazidi kuweka ukuta wao vizuri kabisa, hawataki kabisa haya mambo. Naona wanavyowachezesha mapadri hapo. Naona wanavyowachezesha mapadri hapo.
Ni ufundi wa viwango vya juu. Haya, penyeza pasi moja maridadi, nafasi nzuri kwa mapadri, jazo ndani, lakini tayari anaambiwa tayari alikuwa offside. Alikuwa offside Padre Laizer. Alikuwa na uchu na anaonekana alikuwa kimendea mendea hivi mlinzi lango wa walei Louis Tate, lakini tayari anaambiwa alikuwa kwenye eneo la kuotea.
Naona Padre Laizer bado alikuwa na hamu nzuri sana ya kutia kamba, kutikisa kamba ya walei, lakini bado pambano huu walei hawataki kukubali hiki kilikotokea, na wanazidi kuonyesha ushirikiano mkubwa sana walei kwa ajili ya kuwakabili hawa mapadri. Lakini kesho Dominika yatafahamika vizuri kwa maparukiani, mtanange au mzito.
Mtanange mzito kweli kweli huu, na hali ya hewa iko vizuri kabisa. Benjamin William Mkapa. Hii ndio kusema ushinde wewe tu. Jipanga tena mapadri. Shemasi Henry weka ndani na kwenda nje, goal kick short of target. Shemasi Henry Anaonekana kuwa na uchu kweli kweli.
Ndio, Shemasi ana moto na Shemasi anataka kuendelea kutikisa hiyo nyavu ya upande wa walei, lakini naona mpira umepita juu kabisa.
Tayari ameingia kwenye kamba mara moja, nikukumbushe tu kwa goli maridadi la penalty, penalty ya viwango vya Mukoko Tonombe. Haya, nafasi nzuri kwa Welei, giza mpira mrefu ndani lakini anakwenda kudhibitiwa kule. Kuna kao imara kule, Roland Kashaga anaondoa mpira kwenye hatari. Wamepania kweli kweli hawa mapadri, wanaonyesha uimara, wanaonyesha uhodari na vipaji vya viwango vya hali ya juu.
Ni kweli kabisa, mimi binafsi sikutarajia mapadri hiki wanachokifanya, lakini wameonyesha viwango vikubwa sana. Mapadri wetu wako vizuri sana, na hivi ndio inadhihirisha kwamba mapadri wako vizuri kwenye upande wa kiroho, lakini kwenye upande wa kimwili, hasa mambo haya ya michezo, wamejipanga kisawasawa kabisa juu ya mtanange huu mzito baina ya walei.
Kabisa kabisa, Walei wanamiliki kabumbu ile. Haya, Johnson Damas amewin battle ile, anaingiza mpira mmoja ndani, kuna nafasi nzuri ile, Philman Fidel namna gani kule, wanakaa imara, lakini bado Fidel anaambiwa hapana, umetumia nguvu dhidi ya maarifa. Mwamuzi Tamimu Kibwana anaonekana kusimamia sheria 17 za mchezo kandanda barabara kabisa.
Ni kweli kabisa. Mwamuzi naona anakuwa mkali juu ya mambo yote yanayofanyika, mazambi yote yanayofanyika mwamuzi anayakataa, hataki kabisa yafanyike hapo uwanjani.
Hakika ni miongoni mwa waamuzi wa viwango vya juu kwelikweli, Tamimu Kibwana. Naam, dakika kadhaa za dakika ama hafu ya kwanza ya mchezo huu imetamatika na timu zote mbili zinakwenda kwenye vyumba vile kubadilishana mawazo na walimu wao kabla ya kurejea tena kwenye ungo ya pili na ya mwisho, wakati ambapo mapadri wakiwa mbele kwa goli 1-0, goli maridadi kabisa la Shemas Henry Kanyau ambalo ameweka kimiani kwa penalty ya viwango vya juu, viwango vya mchezaji ule wa Young Africa, naweza kumtaja.
Je, wewe ni mfanyabiashara wenye biashara ya kutengeneza vitu kwa kutumia ngozi au malighafi mbalimbali? Basi usiende mbali, wafuate Woiso Original Products Co. Ni wauzaji wa mashine na vifaa mbalimbali vinavyotumika kutengenezea viatu, masofa na kadhalika. Ni wauzaji wa mapazia imara pamoja na vifaa vyake. Ni wauzaji wa samani wa vitu vya ndani kama vile masofa, dining table, vitanda, milango, kitchen cabinets na vinginevyo. Ofisi zetu zinapatikana Kunduchi B, barabara ya kuelekea Salasala, Dar es Salaam, ambapo ni makao makuu, au Kariakoo, mtaa wa Kipata na Kongo. Pigia kwenye nambari zetu za simu 0714845231 au 0653144709 au 0784583922 au tufuate Instagram at Woiso Original Products. Woiso Original Products, ubora ndio kipaumbele chetu.
Oya, unganisheni.
Wameanza? Shemasi.
Henry Kanyau.
Shemasi Henry Kanyau.
Tumerejea kwenye ngwe ya pili na ya mwisho ya mtanange huu. Mapadri wa jimbo kuu la Dar es Salaam wanaposhuka dimbani kuu alikwa hapa na Walei, dakika za kipindi cha pili, wakati ambapo bado mapadri wako mbele.
Dakika za mwanzo kabisa kipindi cha pili hiki, na mapadri nimeona nao wameamka tena vizuri sana, lakini wale inaonekana mapumziko yao wameyatumia vizuri, kwa sababu hawataki kuachia zile nafasi hapa katika viwanja vya Mkapa.
Haya, jaribu kwenda mapadri, lakini wanaondosha mpira kwenye hatari pale Walei. Kipindi cha pili na cha mwisho kikianza kwa kasi kubwa kweli kweli, pengine tutarajie mchezo wa namna gani kwenye ngwe hii ya pili na mwisho?
Sitaki kutabiri kabisa kwa sababu nimeona mambo yalivyokuwa kwenye ungo ya kwanza. Mapadri walikuwa wanajaribu kurudisha makombora kwa walei, lakini walei nao wamezidi kukaza, hawataki kabisa kitu hicho.
Kwa hiyo hii ungo ya pili naona kila mmoja amerudi katika hali ya ubunifu kabisa, nataka kupiga mpira anavyotaka yeye, lakini hatuwezi kuongea chochote kwa sababu wote wamejipanga vizuri sana.
Hakika, na nikukumbushe tu matangazo haya yanakuja kwa udhamini mzuri kabisa wa wenzetu wa Woiso Original Product. Hawa ni watengenezaji wa bidhaa za ngozi maridadi kabisa, bidhaa zile kama viatu, mikanda na nyingine kadha wa kadha. Wanapatikana kule Salasala. Woiso Original Product wamefanya kazi kubwa sana hawa wenzetu Woiso Original Product. Haya, cheza mpira mrefu mbele sasa, jaribu kujipanga sawa Walei, lakini unaondoa mpira kwenye hatari. Nice save. Wow, inakuwa ni kona ile.
Naona walei sasa hawataki kuonekana kwamba wako nyuma, wanawashambulia kweli kweli mapadri hawa, wanataka kurudisha lile goli lao ambalo aliweza kuliweka vizuri sana lile Shemasi.
Wakati huu Filmin Fidel anakwenda kuchukua nafasi ya kupiga mpira wa kona ule. Wacha tuone kona hii kwa upande wa Walei inakwenda kuzaa jambo gani?
Wacha tuone.
Hakika ni jambo la kusubiri na kuona. Mwamuzi Tamimu Kibwana anasema twende. Filmin Fidel anaingiza mpira mrefu na katika unakwenda nje, goal kick. Inakuwa ni goal kick. Kona haikuwa kwenye viwango vizuri sana hii ya Filmin Fidel.
Inaonekana katika kufikisha mpira ule pale kati, labda walei hawakuona vizuri urefu ule, naona wakapiga goal kick.
Umechezwa mpira mrefu mbele huko sasa. Anajaribu kujipanga kule mapadri, kutafuta nafasi nzuri. Wacha tuone, anakwenda kule Padre Jones kuweka ndani kule. Oh! Haya. Anakaa vizuri mlinda lango Louis Tate. Anakamata mpira ule. Ilikuwa ni shambulizi zuri sana ambalo walitengeneza hapa mapadri ambao wanaonekana kuwa na shauku kubwa kwelikweli ya kujipatia goli la pili. Lakini hata hivyo uwezo wa mlinzi wa lango Louis Tate umeondosha mauzauza yale.
Ndio, ni kweli wameondosha hayo mauzauza, lakini bado mimi ninachoona bado mapadri na wenyewe wanaweka mashambulizi makubwa sana kwa walei, lakini walei bado wanakaza, hawataki kabisa haya mambo waweze kuona aibu. Hapana, hawataki hilo. Kesho ni Dominika bwana, lazima kila mmoja ajigambe parokiani kwake, waone gwiji gwiji ni nani atatoka hapo.
Hakika nikukumbushe tu ni kandanda hii ambayo inapamba warsha ya waamini wa Katoliki Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Kuna mafunzo mbalimbali ambayo yametolewa hapa siku ya leo, na sina shaka mwenye kupata amepata, na watu wamenufaika kweli kweli. Warsha hii ambayo ilikuwa na lengo ya kuinjilisha, lakini pia kujenga umoja na mshikamano miongoni mwa Wakatoliki.
Unajua ugumu unapokuja, kwa sababu kuna baadhi ya walei hapa ni mashabiki wa mapadri, lakini kuna baadhi ya walei ni mashabiki wa walei wenzao. Kwa kila mmoja anaangalia mpambano huu, unashindwa kumtambua ni nani mshabiki wa walei, ni nani mshabiki wa mapadri, kwa sababu mapadri wenyewe wameamka kisawasawa na goli lao la ushindi. Labda tuzidi kuona. Ninamwona tu Baba Askofu Mkuu wa Jimbo la Dar es Salaam Juda Tadeus Ruwaichi pamoja na wasaidizi wake Stefano na Henry Mchamungu wakiwaangalia vizuri kabisa vijana wao wa mapadri wa Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Dar es Salaam.
Hakika wakati huu amefanya mabadiliko hapa mapadri, amekwenda kwenye bench Padre James Ngonyani ambaye alikuwa ni mlinzi wa lango huyu wa mapadri. Nani amekwenda kuchukua nafasi yake ni jambo la kusubiri, nitakujuza. Ni jambo la kusubiri. Amekwenda nje Padre James Ngonyani, mlinzi wa lango wa Walei. Haya, jaribu kujipanga kule vijana Walei hawa, cheza mpira ndani kule kwenda nje, ni goal kick. Short of target. Yuson Damas alikuwa akijaribu pengine kusawazisha, lakini shuti yake ile haikuwa na mipango sawa sawa. Unapaa juu ya lango la timu ya mapadre, mpira ule inakuwa ni goal kick. Inakuwa ni goal kick. Kwisha anza mapadri. Haya, pelekwa mpira mrefu mbele huku, ni nafasi nzuri sasa. Henry Shemasi anakwenda namna gani, anawekwa chini.
Inakuwa ni nini ile? Mwamuzi anasema nini ile? Haya, alikuwa anajaribu kwenda kule yule yule mfungaji wa goli la kwanza kwa upande wa mapadri Shemasi Henry Kanyau, lakini kwenye eneo la hatari, eneo la 18 la timu ya Walei anawekwa chini, lakini mwamuzi wakati wa mchezo huu Tamimu Kibwana anasema hapana, anasema it was fair challenge, kandanda ichezo hiyo, hakuna madhambi.
Naona walei walishashika kichwa wakataka kusema ni nini hiki kinatokea hapa tena, lakini madhambi yale yameonekana kwamba hayajakaa sawa, wameona bora waendelee na mpira huo.
Na ukitazama ni yule yule Shemasi Henry Kanyau, sina shaka maskauti ambao wako hapa, wale wangamuzi wa vipaji wanakwenda kuondoka na jina la Shemasi Henry Kanyau, na huenda kesho tukasikia mengine kwenye timu kubwa za Yanga na Simba.
Ndio nilisema hilo kwa sababu Shemasi inaonekana ana uchungu mzito juu ya mapadri hawa, na hapo kapata ngazi ya ushemasi, kwa sababu akitoka hiyo ngazi ya ushemasi anaingia ndio upadri. Kwa hiyo maana yake ana hamu ya kuona jinsi gani mapadri hawa anazidi kuwatikisia nyavu, lakini kafanya madhambi kidogo tu, ila mambo yamekaa sawa hapo, nao wanaendelea na mtanange huo mzito.
Hakika ni kipaji kikubwa sana hiki cha Shemasi huyu Henry Kanyau, mfungaji mwenye uchu kweli kweli wa magoli haya. Nawekwa mpira mrefu mbele huku sasa, lakini anakwenda nakaa vizuri kule mlinzi wa lango wa mapadri. Haya, katua madhambi anafanyika, madhambi anafanyika, amewekwa chini Padri Joel Nziku, na hapana shaka ni madhambi yamefanyika. Mpira wa adhabu utapigwa, utakwenda kwenye lango la timu ya Walei. Unaweka ule mpira kwa uzuri kule. Dennis Ngumba yuko nyuma ya mpira, katua bado mchezaji mmoja wa timu ya mapadri yuko chini akionekana kugulia maumivu. Sina shaka amepata dhoruba ambayo si ya kawaida. Mambo ya kawaida haya kwenye mchezo wa soka. Haya ni mpira wa adhabu kwa wapigaji wazuri wa mipira hii iliyokufa, yale si maeneo salama sana kwa timu ya Walei. Wacha tuone wakati huu Padre John Nziku akiwa nyuma ya mpira. 1 2 3, anaingiza mpira mrefu ndani, kuna nafasi kwenye lango la timu ya Walei kule, chezo mpira kwenye hatari. Haya, bado wanaanza tena upya mapadri, unawekwa mpira unapaa kwenye lango la Walei, unakwenda nje na kwa ni goal kick. Naona sasa mpira unacheza kwenye hafu ya timu ya Walei. Mapadri wanafika mara kwa mara kwenye lango la timu ya Walei. Hii maana yake ni kwamba ni ukosefu tu wa utulivu umekosekana, vinginevyo hapa tungezungumza mamilioni ya magoli pengine.
Hakika hakika mapadri wangekuwa wana mawasiliano mazuri baina yao kwa wao. Leo waumini walikuwa wanaoga nyingi sana hapa. Kwa kweli waumini wameshindwa kujitetea katika jimbo kuu hili la Dar es Salaam. Na ndio maana namuona Baba Ruwaichi anacheka na furahi sana pale pamoja na wasaidizi wake. Wanafurahi, wanasema kweli vijana wapo tunao vizuri kabisa mapadri hawa. Naonekana wako vizuri kiroho na kimwili katika mtanange huu mzito. Na wana nguvu kabisa za kuonesha kwamba wako vizuri katika mashambulizi haya.
Hakika nguvu ambayo walianza nayo Walei kwenye ngwe ya kwanza si ile ambayo tunaishuhudia kwenye ngwe hii ya pili na mwisho ya mchezo huu. Wacha tuone. Kulikuwa kuna commitment kubwa sana kwenye safu ya ushambuliaji, lakini ni kana kwamba imepungua hivi ile ari ya kutafuta goli la kusawazisha. Mchezo wa mpira mzuri huku sasa, kwenda control kule Sebastian Chipeta. Sebastian Chipeta anapiga chenga, anaweka mpira mzuri mbele huku sasa John Kasula Memba. Bado John anakwenda, John anakwenda, John anakwenda, bado John anaingiza mpira mrefu ndani huku, nafasi nzuri ku wanakosa mawasiliano hapa Walei, lakini bado kwenda pambana kule Daniel Charles jaribu kupita sasa huku Onesmo anaweka mpira ndani kwa kataa kule kwa uzuri Roland Kashanga. Kana kwamba morali inarejea sasa kwa upande wa timu ya Walei, wakionekana kuwa na uchu wa kutafuta goli la kusawazisha. Itawezekana, ni jambo la kusubiri na kuona.
Ni kweli kabisa, ni jambo la kusubiri na kuona, kwa kuwa kila mmoja bado hataki kuamini. Na nimeona nimebaki dakika sio nyingi sana tumalize kipindi hiki cha pili, lakini bado Mapadri hawajakata tamaa, lakini na wale hawajakata tamaa kabisa kuonekana kwamba wamekubaliana na goli hilo, na wanataka kuonyesha kwamba nguvu zao sio za kitoto, lakini wanataka kumuonyesha Baba Ruwaichi kwamba hata sisi walei tuko vizuri. Ndio maana wanalipambania goli hilo ili waweze kupata angalau kufuta machozi. Hata naona mashabiki wa walei wamekaa kimya, wamepoa kabisa, hawaamini hiki kilichotokea. Naam, naona mwamuzi anataka kufanya nini pale.
Na nikukumbushe goalkeeper ambaye ameingia kuchukua nafasi ya Padre James Ngonyani, yeye ni huyu ni Shemasi Joseph Bulongo, ameingia kuchukua nafasi ya James Ngonyani ambaye tayari yeye alifanikiwa kuzuia lango lake na hajakota mpira kwenye kamba kwenye ngwe ya kwanza ya mchezo. Lakini sina shaka pia Joseph Bulongo Shemasi huyu yuko vizuri. Akatoa ni kona kwa upande wa Walei. Edward Kayunga ameingiza kona ya fupi fupi huku unachezwa mpira na wanajigonga gonga hapo na kwenda nje, inakuwa ni goal kick ile, inakuwa ni goal kick. Mlinzi wa lango wa mapadre huyu ni Shemasi Joseph Bulongo aliyechukua nafasi ya James Ngonyani. Anaambiwa hapana, anaambiwa hapana, kuna mabadiliko inabidi yafanyike kwanza ndipo upige mpira wa goal kick huo. Haya, anakwenda kwenye bench Sebastian Maziku kwa upande wa Walei. Sebastian Maziku kwa upande wa Walei anakwenda kwenye bench, nafasi yake inakwenda kuchukuliwa na nani? Ni jambo la kusubiri na kuona. Sebastian Maziku amekuwa na mchezo mzuri sana kwenye ngwe ya kwanza. Amekuwa na mchezo mzuri sana Sebastian Maziku kwenye ngwe ile ya kwanza. Huyu alikuwa ni mlinzi wa kulia, amekwenda kwenye bench. Penalty imepigwa kwa ufundi kabisa na Shemasi Henry Kanyau. Bado wanaongoza hapa mapadri, wakati muda ukiwa una taradadi kweli kweli. Walei wakitafuta goli la kusawazisha, lakini bado ukuta ule wa mapadri unaonekana kuwa imara kweli kweli. Kwa mpira mrefu ndani, kwa nafasi nzuri hiyo kwa Walei, lakini offside. Alikuwa tayari offside Daniel Charles. Kwa mujibu wa line 2 Asha Ramadhan, alikuwa offside Charles. Haya, ali kujipanga kule wa mapadri, kwa mpira uko nakaa vizuri kule Walei. Anakimbilia tena mpira ule Roland Kashaga, wanakwenda nakaa vizuri kule Walei, wanaondoa mpira kwenye hatari. Haya, alichukua nafasi ya mlinzi wa kulia wa Walei ndugu Sebastian Maziku, nafasi yake imechukuliwa na Alex George, na mpira umekwisha. Ni full time.
Lo, lo,
Kandanda hii ya kukata na shoka kama sina mundu baina ya Walei dhidi ya mapadre zimekamilika, mapadri wakitoka kifua mbele kwa goli 1-0. Goli zuri kabisa la penalty ya Shemasi Henry Kanyau likiwapeleka kifua mbele hapa mapadri. Ni ushindi maridadi kabisa. Wow!
Ya kwa kweli nilikuwa na tafakari kwamba huko maparukiani kesho ibada za misa itakuwaje, kwa sababu ni Dominika ya 4 ya mwaka C wa kanisa, na mapadri ndio hivyo walichokifanya leo. Wameamua kuulidhihirisha jimbo kuu la Dar es Salaam kwamba wao ndio magwiji wa jimbo hili. Lo, hawa mapadri leo itakuwa ni balaa sana kwelikweli.
Hakika, na kwa niaba ya wenzangu wote hatuna la ziada kutoka hapo uwanja wa Taifa. Twende kwa wenzetu kwa ajili ya mazungumzo zaidi.
Je, wewe ni mfanyabiashara wenye biashara ya kutengeneza vitu kwa kutumia ngozi au malighafi mbalimbali? Basi usiende mbali, wafuate Woiso Original Products Co. Ni wauzaji wa mashine na vifaa mbalimbali vinavyotumika kutengenezea viatu, masofa na kadhalika. Ni wauzaji wa mapazia imara pamoja na vifaa vyake. Ni wauzaji wa samani wa vitu vya ndani kama vile masofa, dining table, vitanda, milango, kitchen cabinets na vinginevyo.
Ofisi zetu zinapatikana Kunduchi B, barabara ya kuelekea Salasala, Dar es Salaam, ambapo ni makao makuu, au Kariakoo, mtaa wa Kipata na Kongo. Pigia kwenye nambari zetu za simu 0714845231 au 0653144709 au 0784583922 au tufuate Instagram at Woiso Original Products. Woiso Original Products, ubora ndio kipaumbele chetu.